Usiku hakika kweli tishio lipo sana. Simba, fisi, hiyo ndio kila siku. Fisi kila siku, kila siku fisi. Aheri mnani simba anakuja kwa mwaka. Na huyo simba mimi siwezi kumwogopa, hata na wenyeji wetu hawawezi kumwogopa, maana ni simba wa mashetani wa yao wa Ndonde. Mfano mwaka huu ametembelea, kaja mpaka pale akasimama, akanichungulia, kaona ujinga, akaondoka. Ila fisi ndio kila siku. Jinsi ya kujidhibiti kusema kweli babu, hata jinsi ya kujieleza nashindwa. Kwa maana hiyo kazi iliyoko hapa ni kubwa sana, ambaye inawezekana kunitoa jasho sana mimi, urekebishaji wa nyumba. Na ndio maana nimetajia kuwa hasa kinachonilazimu nipate nyumba, nipate kisima, nipate nani, choo cha kudumu, kwa maana ni kinga kama usiku napatikana na haja kubwa, basi nikimbilie pale kwenye shimo kuliko kuchukua jembe kwenda kukata kule titi. Sinamwita simba wenyewe au fisi wenyewe sinamwita kusema mimi niko hapa. Kwa hiyo vitu hivi na zizi hii ni moja ambalo zizi ninapenda sana, ili nipate kupata kufuga. Labda vitu vingine ninaweza kuviwezesha juu ya kifugo. Kwa hiyo shida zangu ni hizi nitakazozieleza hizi. Nyumba kama hivyo nitakavyoiona jinsi ilivyoharibika, uwezo sina. Haya, swala la maji, wakati wa kifuku maji sipati tabu, lakini kiangazi napata harubu kubwa sana. Siku nyingine naweza kulala hivi hivi bila mnani, chakula kipo, mboga ipo, kwa ajili ya nini? Maji. Kila nitakayegusa, bwana mimi naomba kanichukulie maji, nitakupa kiasi kadhaa, amelewa top. Hasa hata jinsi ya kumlazimisha haiwezekani. Hasa vitu hivi, nyumba, kisima, choo na zizi. Nashindwa kufuga kuku kwa ajili zizi sina. Naona hiyo ningekuwa mmoja wapo nani, mradi mmoja wapo ambao ingeweza kunisaidia. Kwa maana mwanzo nilianza kufuga wakafikia kuku kama 19. Akaja fisi, akaja akawaazima. Nimengojea mpaka siku ya leo sijamuona, hajanirudishia. Hata nyoya hajanirudishia. Kwa hiyo heri nipate zizi nianze kufuga. Najua fisi likithibitiwa hawezi kuja kukopa.